Huu ni ukanda wa gesi ufuta na korosho. Ni mwinjilisti Fortunatus Lata. Biblia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 18. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana ndiyo mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo. Mungu anahitaji sisi tushukuru katika kila ambacho tunakipata, maana ni mapenzi yake kupitia mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo kila unachokipata, kila unachoambulia kwenye maisha yako, unatakiwa kutoa shukrani kwa Mungu. Inawezekana hata kile ulichokipata unakiona ni kidogo, pengine usingekipata, lakini kwa sababu Mungu ni mwema na anakupenda, ameamua kukupa kile. Kwa hiyo unatakiwa kurudisha shukrani. Kuna watu wengi sana wamepambana, lakini ukija kuangalia kwenye uhalisia, kuna watu hata kile ulicho nacho hawajapata, lakini wamemshukuru Mungu kwa kile ambacho wanacho. Kuna watu wengine kwenye maisha unaweza ukashangaa, unakuta kabisa baadhi ya vitu wanavyovihitaji au wanavyoviomba kwa Mungu havipati au hakutani navyo. Pengine inawezekana ni majira Mungu hajaamuru kile kitu kitokee, pengine kwa sababu Mungu hana mpango na kumpa kile kwa wakati huo. Umeona, mtu anaanza kukasirika. Anamsusia Mungu, unamsusia Mungu. Kitendo cha kumsusia Mungu, Mungu akumbadilishi kwamba aonekane kwamba hafai. Hapana. Unapomsusia Mungu manake unakaribisha uharibifu ndani yako, kwa maana utajenga chuki, utajenga huzuni, utakuwa ni mtu wa kulalamika na kumwona Mungu kwamba hatendi kazi kwenye maisha yako. Sasa tujiulize, kama Mungu hatendi kazi kwenye maisha yako, ni nani anayetenda kazi basi? Basi kumbe ashukuriwe Bwana au Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye atubarikiaye baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ni Mungu pekee anayetubariki. Ukiona umepewa kidogo, unaona kama ni kidogo, wengine wanapewa kingi, subiri majira. Kuna kila kwenye majira haya hayo unayoishi kuna jambo linaenda kutendeka. Inawezekana kuna mtu amepewa kingi leo, lakini pengine kesho utapewa na yule aliyepewa leo kingi, kesho yake ikawa tena wewe ndio umelipress pale au umechukua nafasi badala angekae. Kwa hiyo kumbe kila mtu ana majira yake, ana wakati wake kufaidi chini ya mbingu. Kila mtu ana wakati kwa ajili ya kuinuliwa. Mwezi mkainuka kwa pamoja, lazima kuwe na step ya mtu, step ya mtu fulani ni tofauti na step ya kwako. Kwa hiyo unapopiga jichunguze, lazima kuna sehemu utaenda kuangukia ambapo mwenzio ataangukia pale. Kwa hiyo jifunze kushukuru kulingana na kile ulichopewa. Amen. Twala Tanzania, Injili kila pahala, Fortunatus Lata.